Moja kati ya story ambayo imemake headline katika upande wa entertainment kwa siku ya leo ni story ambayo inamhusu rapper Wiz Khalifa ambaye alikamatwa na kufunguliwa mashtaka ya kuvuta bangi wakati akiwa jukwaani kwenye tamasha la Beach Please huko pande za Romania. Sasa tazungumza na mwanasheria George Mayala atuambie kwa upande wa Tanzania, ukikamatwa ukiwa unavuta bangi ama ukikutwa na bangi, sheria zimekaa vipi? Kifungo ni cha miaka mingapi? Au kama kuna fine ni kiasi gani cha fedha ambacho utakitoa? Kwa sababu ukiangalia kwa upande wa rapper Wiz Khalifa, yeye alivyokamatwa na kufunguliwa mashtaka, kwa upande wa Romania ukikamatwa na bangi ni miaka 10 jela, kwa sababu bangi inachukuliwa kama dawa hatari pale nchini Romania na kosa la kukutwa nayo linapelekea kifungo cha hadi miaka 10 jela. Lakini pia ukiangalia mtandao X, rapper Wiz Khalifa aliweka wazi kwamba tayari ameshaachiwa huru kufuatia mashtaka hayo, lakini pia akaahidi kwamba akirudi Romania hatarudi na bangi. Sasa kibongobongo imekaa vipi? Ukikutwa na kosa kama hili unaweza ukaachiwa huru kama hivi ambavyo aliachiwa Wiz Khalifa pale pande za Romania. Mwanasheria George Mayala huyu hapa akituambia kwa bongo hii iko vipi.
Kwa mujibu wa sheria ya kudhibiti dawa za kulevya ya mwaka 2015 ambayo imefanyiwa rejeo mwaka 2019 katika kifungu cha 18 ambacho kinazungumzia katazo la mtu anayevuta, anayefyonza na tabia nyinginezo, akipatikana na hatia anafungwa kifungo cha miaka 3 au faini ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo kwa yule ambaye alivuta public kama vile, kwa hiyo anatakiwa kufungwa kifungo cha miaka 3 au faini ya shilingi milioni 1.
Kwa Tanzania lile ni kosa fulani tu dogo la kawaida kama mtu angevuta vile hadharani.
Linakuwa kubwa kutokana na idadi wanayokukuta ya misokoto. Yaani kwa mfano kama mtu angekutwa na kilo 1 ya bangi ni tofauti na mtu aliyekutwa na msokoto mmoja. Na mtu aliyekutwa na kisado na ndoo au afungwa mpaka maisha mzee. Miaka 30 wanafungwa. Yule aliyekutwa na gunia ni maisha. Kwa hiyo sasa kama huyu alipokuwa anavuta public ni kosa kisheria kwa nchi yetu. Kwa hiyo means kwa mujibu wa kifungu cha hiyo sheria ya kudhibiti dawa za kulevya ya mwaka 2015 ambayo imefanyiwa rejeo mwaka 2019 tarehe kifungu cha 18A ni kwamba huyo alitakiwa kufungwa miaka 3 au faini ya shilingi milioni 1.
Na vipi kwenye hii kumwachia sasa? Kwa mfano hapo amemwachia.
Ni kosa ambalo lina dhamana. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano kama yule alipewa dhamana kwa masharti ya kwamba asirudie tena. Kwa nchi za watu kama hizi huwa unafungiwa kabisa usije tena. Lakini lile ni kosa ambalo halifai kufungiwa. Lakini kuna makosa ambayo ukiyafanya katika nchi za watu kama hilo ambalo angekutwa na ni kadhaa, asingepewa dhamana na angeshtakiwa na angepigwa ribiti kurudi tena katika nchi yetu. Lakini sasa kakosa kama lile lake lina dhamana hata kwa nchi yetu. Angevuta katika nchi yetu bado angepewa dhamana kwa sababu linadhaminika. Na dhamana ni haki ya mtuhumiwa bila kujali ni raia wa nchi gani.
Bana, umemsikiliza mwanasheria George Mayala akituwekea sawa kwa upande wa Tanzania iko vipi. Wewe pia unaweza kudropisha komenti yako hapo katika uwanja wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu kama haya. Mimi ni Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Ai!
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.